Kumekuwa na mpasuko mkali juu ya namna Mama Kendi alikataa chakula. Sasa wakati na tafakari ili kuonoa ubongo, nikapata mawazo kadhaa. Hebu nikupe concepts ili ujenge hoja zako za msingi kwenye comments section. Kutokana na kitendo cha Loveness kukaa kimya kupitia shida ya maradhi ambayo marehemu Kendi alikuwa anayapitia, huenda ndiyo imekuwa chachu ya Mama Kendi kumchukia Loveness pamoja na kuchukia kila ambacho anampatia. Hofu nzito ambayo Mama Kendi amejipea ni kuona labda chakula anachopewa na Loveness kama akila atakuwa anajikombaisha kwa Loveness, na hii ni dalili moja nzito ya kuwa Mama Kendi hampendi Loveness kwa kipindi hiki. Sasa hapo awali Loveness alimwomba msamaha mama huku akimsihi walau azungumze na Kelvin ili waelewane kama mtu na mchumba wake. Je, kwa hali hiyo ambayo Loveness anaipitia ya kukataliwa chakula na Mama Kendi pasipo kupendwa, je, huyo Mama Kendi ataweza kuzungumza na Kelvin ili Loveness apate msamaha na hatimaye ndoa ikuji ingawa hampendi, anamchukia? Anyway, nina imani Kelvin atakaa na Loveness na kuzungumza naye, as kuna hii picha waona hapo Kelvin akiwa na Loveness kwa sebule, huenda yajayo ni kuketi kitako kujadili namna wanaweza kuishi kwa amani. And kama sikosei majuzi hivi nimekupatia concept nyingi sana juu ya namna Loveness alipambana hapo awali kuihudumia familia kwa jinsi ambavyo iliporomoka kiuchumi. Sasa leo inapoonekana anachukiwa kwa kosa dogo ambalo lina maelekezo inakuwa sio sawa. Japo ni kawaida ya binadamu, hatuwezi kufanana na Mungu, yani tunaweza kutenda mema 70 ila katika baya moja ambalo litapatikana tunahesabiwa waovu wazito. Zaidi ya yale mema ambayo tunakuwa tumeyatenda yanakuwa ni nje ya ubinadamu. Na ndiyo haya ambayo yanamkuta Loveness, na sio yeye tu, bali wapo wachumba hufanyiwa hivi, jambo ambalo linaumiza sana. So one day Mama Kendi kwa kuwa kamchukia Loveness atakuja kumwambia alikuwa ananipatia dawa bila chakula, Amina atamwambia Kelvin ili kujaza uhasama zaidi ya upendo na wema ambao Loveness alikuwa akimtendea Mama Kendi. Then concept ya pili ni kwamba yawezekana mipango ya Dennis na mpelelezi wake ikafeli kwa sababu kipindi cha mwanzo OT alipewa kazi ya kumpeleleza Dennis katika kila hatua. Hivyo yawezekana kipindi Dennis wanapanga mipango yao OT alikuwa akiwafuatilia, na hapo baadaye tukaja kuoneshwa namna OT alikuwa na nasa information. So kama ikawa hivyo, basi ya kizani yanaenda kupata mwanga mkuu na mashambulizi kwa upande wa Kelvin kwenda kwa Dennis yatakuwa makubwa zaidi, kwa kuwa Kelvin atakuwa anafahamu namna Dennis anachora mipango yake. So far concept ya tatu ni kuhusu Boniface kutokujuzwa na namna Kendi alipoteza uhai. Unajua kipindi wapo kwenye gari Kelvin alimwambia laiti tukikwambia kilichomuua Kendi utaumia zaidi, na wakati huo kabla taarifa hizo Kelvin alimwambia Boniface kuwa Loveness alikuwa anafahamu yaliyokuwa yanamsibu Kendi, hivyo uwezekano wa Boniface kumuuliza Loveness juu ya kile ambacho kimemuua Kendi ni mkubwa na upo wasaa atajua tu. Nafikiri mpaka hapo concept hizo tatu zimekaa kwa head, si ndio? Karibu Kibox Media, I'm Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu series profile analysis zinazopatikana kwenye episode ya 64 kwenda episode ya 65 ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kunielewa zaidi and kuelewa kuhusu series profile analysis kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo wako ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Miongoni mwa mambo ambayo sijayapenda ni namna Loveness anachukiwa na kila aliyekuwa karibu yake. Sichukii kwa sababu anaigiza, ila nawaza namna jamii inapitia mitihani mizito kama hii. Je, utatuzi wa haya masuala huwa wanautoa wapi na ni kwa namna gani hasa? Muda huo kitendo cha Boniface kutokujuzwa kilichopelekea umauti wa mpenzi wake Kendi naona kama sio sawa, japo wamefanya hivyo ili kupunguza kasi ya maumivu kwa Boniface, ila mficha maradhi kifo humuumbua. Najiuliza hivi, kwa mfano mzee Gamba akajuzwa na mwanaye Tina kuwa vile vitu vya thamani ambavyo Amos kapewa ili aviuze, akawa amemtapeli Tina. Je, taarifa hizo kumfikia mzee Gamba haziwezi kumstua roho na moyo? Mzee Gamba akapata ukichaa, maana kwa namna yuko puku hivi mambo yanazidi kumsonga na bado atajuta. Finally, ni kuache na maswali kadhaa kama manne au matatu. Moja, Kuchukiwa kwa Loveness kunaweza kuharibu mahusiano yake na Kelvin, au muda utafika Loveness ataamua bora nipambane na mwanaume mwingine. Pili, kama Boniface akatambua ugonjwa ambao alikuwa amini ulikuwa unamsumbua Kendi hadi kifo, ataifikiriaje familia ya mama Kendi? Tatu, hujawaza kama Amos na Tina wanaweza kupatana kumpiga matukio Dennis mpaka ajute? Kwa leo tuishie hapa, tutakutana kwenye kipindi kijacho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. But kabla niondoke, naomba maoni yako kama mwanafamilia Kibox Media pamoja na mimi shabiki wa Donta TV. Hivi kwa mwenendo wa series unadhani kwanza ni kipi ambacho kinakuuma sana punde baada ya Kendi kupoteza maisha na baada ya Mzee Gamba kuwa kapuku? Kuna kitu gani ambacho kinakuuma? Otherwise ni Loveness kuchukiwa na familia yake ambayo alikuwa akiitegemea na hapo awali alikuwa akimfariji na kuonesha upendo mkubwa, ama kuna kitu gani ambacho hakipo sawa, labda unataka tubadilishe, tupatie maoni yako, kwa sababu hii ni familia moja. As ukicomment kama kuna maoni stahiki yanabebwa na kupelekwa sehemu husika, kisha marekebisho yanapatikana. Nafikiri kuhusu update kwenye next episode nitakujuza kupitia group la WhatsApp, kwa sababu bado nafuatilia taarifa, maana mpaka sasa nina update ndogo juu ya kila kitu ambacho kinaendelea, isipokuwa inatoka saa ngapi au ni lini. Nadhani kwenye group la WhatsApp nikipata taarifa nita drop huko, kwa sababu inakuwa ni rahisi kufikisha taarifa kuliko huku, maana yake huku mnapokea kazi nzito ambazo zimekamilika. Hivyo kaa karibu na mimi kwenye group la WhatsApp. Kama bado hujajiunga, basi nenda kwenye community ya Kibox Media, sehemu yoyote ambapo unaona nimeposti zile picha za kuchagua kwamba ipi ni movie bora, utaona nimeweka link ya WhatsApp. Gusa hapo utajiunga ili kupewa update. Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ama kuhariri ipo, basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.